Hii ni Dondoo Michezoni saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 ndipo ambako inaipata hapa hapa ndani ya Rabbi TV. Adolf Matuto ndio jina langu, niko na Pancras kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tunakupitisha kila eneo, kila nyanja kwa kile kilicho bora zaidi katika anga za michezo. Na hapa tunakwenda kuitazama dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inakwenda kupigwa hiyo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili na nusu za jioni. Nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi? Kumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 23-24, mnyama Simba alikubali kichapo kwenye mechi zote mbili. Mchezo wa kwanza akikubali kichapo cha mabao 5-1 na mchezo wa pili akakubali kichapo cha mabao 2-1. Je, mchezo huu wa dabi itakuwaje? Na hii ni ngao ya jamii, na ngao ya jamii ambayo ilifanyika pale Tanga msimu uliomalizika, mnyama Simba akapata ushindi wa mikwaju ya penalty. Ali Salim Katoro aliibuka kuwa shujaa. Kesho itakuwa kwa namna gani? Mchambuzi wangu Pancras atakwenda kukuambia nini ambacho pengine anakitazama na kukiona kwa kile ambacho kinakwenda kutokea hiyo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Pancras, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kaa.
E bwana, kesho dabi ya Kariakoo kama ilivyo ada saa 1:30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa kuanza, mtazamo wako nini ambacho pengine unakiona katika mchezo huo wa kesho?
Mchezo wa kesho wa dabi mimi nahisi kwamba utaamuliwa kimbinu zaidi kuliko quality za wachezaji. Kwa sababu gani? Naona kwenye kipindi cha kwanza Miguel Gamondi ataingia na mbinu za kujua kwamba Fadlu Davids anaingia na kitu gani, kwa sababu Gamondi ana advantage ya amecheza game kama tatu na Simba Sports Club, kwa sababu amecheza game ya kwanza Ngao ya Jamii ambayo alipoteza kwa mikwaju ya penalty. Amecheza game ya pili ambayo ameshinda bao 5, amecheza game ya tatu ambayo ameshinda 2-1. Kwa hiyo utaona ni game ya namna gani kwamba kesho Miguel Gamondi ataingia kwenda kumsoma Fadlu Davids ni kocha wa namna gani na ataingia na kikosi gani. Ukiangalia kikosi cha Simba asilimia 80 naweza nikasema ni wachezaji wengi ni wapya. Kwa mfano kuna maingizo mapya kama wachezaji 11 kikosi kizima.
Ndio.
Kwamba ajui ataenda kuanza na timu gani kesho, yani Fadlu Davids ataenda kuanza na kikosi gani. Kwa hiyo Miguel Gamondi ataenda kuangalia, je, Fadlu Davids ataingia na kitu gani? Na Fadlu Davids atakwenda kuangalia, je, Miguel Gamondi ataenda kuingia na kitu gani ili kipindi cha pili na mimi niingize silaha zangu kama Miguel Gamondi atavyoingia. Lakini nitaka tu niseme kwamba game ya kesho itaamliwa kimbinu zaidi kuliko watu ambapo wanakuwa wanafikiria kwamba kwa sababu Yanga yuko bora basi Yanga atashinda moja kwa moja. Hapana. Hii game itaamliwa kimbinu na makocha ambaye atausoma mchezo kwa haraka na kufanya mabadiliko ya haraka, ndio atawini huu mchezo wa kesho.
Ukitazama michezo hii miwili ambayo imepigwa, mnyama Simba dhidi ya APR kutoka pale Luanda akashinda mabao 2-0. Yanga Afrika dhidi ya Red Arrows kutoka pale Zambia mabao 2-1. Pengine hii michezo walimu wanaweza wakaitumia kama mbinu ambazo pengine zitakwenda kumsoma mwenzake kadri vile ambavyo michezo ilikuwa.
Ni ngumu sana kwa sababu timu zote mbili ukiangalia, kwa mfano Yanga amecheza kipindi cha kwanza na first 11 nyingine, ameingia kipindi cha pili amebadilisha wachezaji wote, ameingia na first 11 nyingine. Sasa wewe kama kocha una uwezo vigumu kuisoma mbinu gani ambayo nitaenda kukabiliana na kikosi gani ambacho Miguel Gamondi alianza nacho, au nitaingia na kikosi cha kwanza ambacho Miguel Gamondi ameingia nacho au kile cha pili. Vile vile ukiangalia Simba Sports Club aliingia na kikosi cha kwanza kingine, cha pili amekuja kubadilisha baadhi ya sehemu na mbinu ambayo aliingia nacho kipindi cha kwanza ni sio ile ambayo ameingia nacho kipindi cha pili. Umeangalia kipindi cha pili Simba alikuwa ametengeneza on target mbili, lakini kipindi cha pili umeona jinsi gani Simba alikuwa analitafuta lango la mpinzani, kwamba jinsi gani Fadlu Davids kuna kitu alikuwa amekitengeneza, kwamba naweza nikasema kwamba hawa makocha kuna vitu walikuwa wamefichana kwenye hii game ya dabi, lakini kwenye hichi kipindi kifupi cha pre-season mtu mwenye advantage kubwa sana ya kumsoma mpinzani basi ni Fadlu Davids, kwa sababu ameziangalia game zote tatu za Yanga ambazo game nne kama sikosei. Mechi ya kwanza kule South Africa na Augsburg, mechi ya pili amecheza na TS Galaxy, mechi ya tatu amecheza na Kaizer Chiefs na hii ya nne na Red Arrows.
Yes.
Kwa Fadlu Davids amekuwa na nafasi kubwa sana ya kumsoma Miguel Gamondi kwamba anaingiaje kwenye kikosi cha kwanza. Kwa mfano ile game ya Kaizer Chiefs, mimi naweza nikaona ndio kipimo tosha cha Fadlu Davids kumsoma mpinzani wake kwamba yukoje.
Yes.
Lakini hizi game ya Red Arrows pamoja na TS Galaxy na hizi nyingine aachane nazo. Adili na hii game, au la sivyo basi hichi kikosi mimi ningeomba au kwa ushauri angekipanga bwana Selemani Matola, kwa sababu ana uzoefu na dabi. Yes.
Akikipanga Selemani Matola, ndivyo ambavyo Pancras anazungumza kuhusiana na dabi ambayo pengine kesho itakwenda kuamua nani ambaye atakwenda katika hatua ya fainali. Ikumbukwe tu kesho kutakuwa kuna michezo miwili, Azam FC na Coastal Union, wagosi wa kaya waje leo waondoka majaliwa Dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, mchezo ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni, na wao tutakwenda kuona mbivu na mbichi ziko wapi na nani ambaye atakwenda kuingia katika hatua ya fainali. Kumbukwe tu mchezo ambao utachezwa mapema, Azam na Coastal Union ndio ambao utatoa mshindi wa kwenda kucheza katika hatua ya fainali, na mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa pili ambao utachezwa saa 1 kamili za jioni ndio ambao utakwenda kutoa nani ambaye atakwenda kucheza katika hatua ya fainali, na mshindi wale ambao watafungwa watakwenda kucheza katika washindi watatu siku ya tarehe 11 saa 9 kamili za mchana itakuwa hivyo, lakini pia jioni fainali itakwenda kupigwa. Ukitazama Davis Evis, kwa upande wako unavyomtazama kocha wa Simba Fadlu Davids, unadhani kuna kitu gani kipya zaidi atakwenda kukiongeza kwa wachezaji wake kwa vile ambavyo uliziona mbinu zake mchezo uliomalizika dhidi ya APR?
Kwa kitu kidogo ambacho mimi nimekiobserve kwa kocha Fadlu Davids, ni mtu ambaye anapenda sana spidi, sio ule mpira ambao Simba walikuwa wanacheza, yani kwa kuchukua unageuka, unaomba tena, unachukua, unaomba tena, unafanya hivyo. Leo hataki. Anatumia sekunde 7 mpaka 8 kutoka kwenye safu yake ya ulinzi mpaka kwenye eneo la kushambulia. Alafu kuna mtu kama Bruno Fernandes, ili jina linachanganya yule mchezaji.
Anaitwa Deborah Fernandez Mapambo.
Yeah, Deborah Fernandez Mapambo, Mavambo.
Yes.
Yes, yule mchezaji ana uwezo wa kupiga nje ya box. Kwa hiyo anatumia sekunde chache sana kutoka kwenye defensive mpaka kwenye eneo la attacking. Kwa hiyo tutarajie mchezo wa kasi zaidi kwenye hiyo game ya kesho, kwa sababu anapenda mpira wa speed na ana watu wa kufanya hivyo speed. Ukiangalia huku kuna Kibu Dennis, kuna huyu Mzambia, yes, Joshua Mutale SGR, kwamba wote wana speed.
Joshua Mutale.
Kwa anaenda kutumia mchezo wa speed sana, kwamba Miguel Gamondi anatarajia kwamba kesho anaenda kukutana na watu wenye speed zaidi.
Wewe kwa mtazamo wako nini ambacho pengine nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo kwa mtazamo wako, licha ya kuwa wewe sio shekhe haya ambaye pengine ukawa mtabiri?
Mimi binafsi naona huu mchezo ni 50-50, lakini tu utakuwa una magoli.
Unaogopa kutabiri?
Sitaki kutabiri bwana. Huu ni mchezo, ni dabi, afu pia ni mchezo mgumu. Simba wazuri, Yanga wazuri.
Kwa sababu hakuna mchezo wa sare hapa, lazima mmoja apasuke.
Yes, ni mimi nazungumzia dakika 90 na matokeo ya jumla Mungu anajua.
Kwa hiyo wewe hujui.
Mimi sijui.
Uone kana kwamba kuna haja ya kusema nani ambaye anaweza akapasuka kwenye dakika 90?
Hamna, mchezo una magoli lakini sijui ni nani anashinda, lakini 50-50.
Bwana Pancras ameweka 50-50. Nani ambaye pengine anakwenda kushinda? Yeye hajui. Nimempa choice achague, ameshindwa kuchagua choice yake. Tusubiri na kuona nani ambaye pengine kesho anakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ikumbukwe tu hakuna mshindi yeyote ambaye atakwenda kuibuka na ushindi. Adolf Matuta ndio jina langu, ndivyo ambavyo natamatisha katika dondoo michezoni.